Jaivah, mimi najua wewe na Abba ni ndugu, ni blood brothers kabisa, au sio bana? Na tunajua kwamba Abba amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na Abba amewasaidia wasanii wengi sana kwenda mainstream. Kwako unadhani ugumu hasa ulikuwa wapi? Kwa sababu ni kama umechelewa hivi ukizingatia kwamba nyinyi ni ndugu na tayari mchoro wote wa ramani ya Bongo Music ni vitu ambavyo mlikuwa navyo.
Yeah, Abba alifanya part yake kwenye muziki wangu, lakini pia tunasema mi ni mfuasi wa wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Okay.
Labda wakati huu ambapo tumefanya ndio mashabiki wameweza kutupa sikio zaidi, lakini Abba alifanya part yake na si kama alishindwa kunipeleka mainstream au nini, lakini alijitahidi kadri awezavyo, na pale ulikuwa ndo mwisho wake au labda ndo kiwango chake, na sio kama hata sasa hivi pia hayupo kwenye mafanikio yangu, yupo na amehusika kwenye namna moja ama nyingine kwenye kufanikisha au kuhakikisha tunafika hapa tulipo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Abba yupo na aliplay part yake hata huko before na sasa.
No. I see. Safi.
It's okay. Just tell us, ulianza lini kuingia kwenye music na ilikuwaje? Pia tujuze kipi kilianza kati ya music or production. At the same time, Humwamba ni mzuri kabisa kwenye masuala ya production.
Ni producer. Yeah, kabisa.
It's okay. Just tell us, Jaivah.
Mimi niliingia kwenye muziki nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa 2015 kama artist sasa, kama msanii, lakini nyuma ya hapo ilikuwa ni kama producer tu wa muziki, yeah, ambayo labda ni miaka kama miwili au mitatu nyuma yake. Yeah, lakini rasmi kabisa kama mwanamuziki niliingia 2015.
Okay.
Okay.
Safi sana. Kati yako na Abba ni nani hasa ambaye Jaivah alianza kuonyesha mahaba zaidi kwenye muziki na ilikuwaje?
Actually sisi tangu udogo, sisi mazingira yetu yote yalizungukwa na muziki, umeona. Mzee wetu alikuwa ni mzee wetu wa kanisa sana, bi mkubwa na watu wote, mama zetu wadogo, baba zetu wadogo, yani upande wa mama, upande wa baba, wote walikuwa pia ni watu religious, walikuwa kanisani wanakwaya. Baba yetu mdogo mmoja anaitwa Edward alikuwa ni mwalimu wa muziki, umeona, pia ni kwaya master na vitu kama hivyo.
I see.
Chora manota yale muziki anachora kwa nota miaka na miaka. Kwa hiyo yeah, sidhani kama kuna mmoja wetu alionyesha interest kwanza kabla ya mwingine, na sidhani kama hata tungeweza ku notice.
I see.
Lakini love for beat making, so wote tulianza siku moja, kwa sababu kuna brother yetu mmoja anaitwa Chempi, ni mtoto wa mama yetu mkubwa. Yeah, brother yetu sana, tumeishi naye vizuri sana miaka yote. Yeye alituletea rafiki yake mmoja anaitwa Mtani, alikuwa ni producer mzuri sana, alikuwa anapiga sana hizi beat za crunk enzi zetu tunasema.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo siku ya kwanza alipotuletea rafiki yake tulivyoona na tukapenda, basi ndio siku hiyo tulipenda. Nashukuru Mungu, mzee wetu alikuwa anapambana anavyoweza. Kulikuwa kuna kompyuta nyumbani, kwa hiyo alituletea na I mean, tulimwomba software mwanetu na tukaanza kujifunza kuanzia kipindi hiko. Yeah, lakini Abba baadaye alionyesha interest zaidi, unaona, baadaye kutaka kujikita zaidi huko. Na nakumbuka mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa boarding, kwa hiyo niliondoka. Lakini pia Abba yeye, ukiacha yote, Abba yeye alifanya kuwa kama alikuwa na passion kwenye hiko kitu, kwa sababu pia alikuwa anataka kwenda kujifunza mavinanda na nini na vitu kama hivyo. Yeye alitaka kabisa kuifanya kuwa ni career yake.
I see.
Yeah.
Safi sana.